Yes bwana, mambo vipi? I hope uko poa na uko njema kabisa. Sasa ile listi yetu kwa ajili ya Samia Scholarship kama tangazo lilivyoelekeza ni hii hapa, na ndani ya listi hii utakutana na majina yote ya wale wanafunzi ambao vigezo na masharti vimezingatiwa kwao na wanaruhusiwa kufanya maombi ya kujiunga na scholarship hii kwa ajili ya kupata ufadhili wa masomo haya. Na listi hii ukiangalia kwa haraka haraka ina majina zaidi ya 700. Kwa hiyo hata kama ikitokea wote wakaomba, basi kuna possibility kubwa ya kupangiwa, kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga vilivyo kuhakikisha watu hawa wanapata pesa hizo. Ndani ya listi hii kunakuwa na upande wa namba ya mtihani pamoja na jina, kwa hiyo unaweza ukapitia na ukaona. Na hapo juu imeandikwa hii ni orodha ya wanafunzi 700 wenye ufaulu wa juu katika taasisi za sayansi kupitia mtihani wa ACSEE, yani mtihani wa advance mwaka 2024, wanaoruhusiwa kuomba Samia Scholarship kwa njia ya mtandao kupitia HESLB kuanzia Agosti 8, 2024. Kwa hiyo kama una rafiki yako, una ndugu yako na jirani yako ambaye jina lake limo ndani ya listi hii, tafadhali usichezee fursa hii, kwani nchi imewaamini kupitia Wizara ya Elimu na kuwaweka katika tangazo hili. Kwa hiyo anapaswa aitumie vizuri fursa hii kwa ajili ya kuomba na kupata nafasi ya scholarship hii. Tangazo hili kumbuka limetolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, yani HESLB, tarehe 5 siku ya Jumatatu Agosti 5 mwaka 2024. Maombi yanaanza leo tarehe 8 mwaka 2024 mwezi wa 8, na mwisho wa maombi hayo itakuwa ni ndani ya mwezi mmoja mbele. Kwa hiyo hakikisha unafata utaratibu uliopo ndani ya website ya Bodi ya Mikopo kwa ajili ya kuomba nafasi ya kujiunga na scholarship hizi. Huenda ukichelewa na nafasi hii ikakupoka, basi lazima wataitoa tena kwa watu wengine ambao watakuwa wanaohitaji wa kujiunga. Yangu ni hayo, endelea kusubscribe channel hii uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati mwafaka. Asante.